Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani.
Tuzingua marefa machoko.
Sasa ile pale ile yule pale kacheza
Leta kamera kwa bidii hapa hapa.
Yule kata kugusa ile pale kadi. Ndio faulu kama ile pale anacheza nani Blata sasa hivi ile? Ndio faulu kama ile pale anakucheza pale sasa hivi ile? Ama unataka faulu gani?
Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV. Leo tuko viwanjani na wadhamini wetu ni Nusra School ambao ndio wadhamini wetu waliotudhamini katika mechi hii. Kwa hiyo pembeni yangu nipo na kocha leo, kocha wa Morning Club ambao wamecheza na Coast kutoka Bwejuu na wamepata ushindi wa bao moja, lakini bao lenye matata matata na watu tumevalia mabegi tayari tukiwa na imani muda wowote kitatokea chochote. Labda ujitambulishe jina lako na utueleze kidogo.
Mimi naitwa Muhammad Daudi maarufu Kibarabara, mkazi wa Kilindoni Mafia.
Ili bao linalolalamikiwa labda kwa upande wako nalisemeaje?
Mimi ninachosema kwamba mezali refari kaita kati, basi ni goli. Kama asingeita kati sio goli, lakini mezali kaita kati ni goli.
Na tayari umeshapata pointi 3 na ni muhimu kwa upande wako. Nini unawaambia mashabiki ambao wana imani na wewe kwa sana?
Wavumilie. Mpira ni uvumilivu. Anaweza akamekosa hapa akaja mechi nyingine, kwa sababu mechi zipo zimebakia. Kwa hiyo asikate tamaa. Huu ni mpira wa miguu. Mpira wa miguu kaida yake ni uvumilivu. Unapofungwa basi vumilia, utacheza na timu zingine, nadhani utapata ushindi vile vile, lakini usikate tamaa.
Asante.
Kwa hiyo unapokata tamaa, matokeo yake sheria za ligi zinaweza zikakuadhibu, hapo ukaona wewe umeonewa. Kumbe hujaonewa, ni wewe mwenyewe.
Asante sana.
Haya, poa.
Mwingine? Habari yako?
Safi, hali vipi?
Safi. Mchezo unauonaje kwa upande wako na una maoni gani?
Mimi nashukuru Mungu kwanza watuwezesha kuwepo kwenye mchezo mpaka hatua hii sasa hivi, na tunashukuru kwenye eneo la mchezo, tunashukuru tumecheza vizuri, lakini tuna maumivu makubwa sana Mafia hapa kima refari. Marefari wanazibeba sana timu za mjini kuliko timu za vijijini. Kwa maana hiyo marefari sisi wanatunyonga sana kwa kuzipenda timu za hapa vijana wa mjini. Naona kama hapa offside nyingi sana zimeonyeshwa, timu imedaka wale wachezaji mabeki wao wamedaka sana. Unaona, lakini malezimeni na marefari hawaangalii kwenye kutoa penati, hawaangalii chochote. Unaona? Kwa maana sisi tunaumia sana, afu tunabeba gharama kubwa sana kutoka vijijini. Kama hivi tumepata gharama, tumesajili wachezaji kwa bei kubwa sana, tumewaleta Bujuu, tuna gharama kutoka Bujuu kuja hapa guarantee, tunatumia gharama kubwa sana. Lakini tukiangalia tukifika hapa marefari wanaangalia sana timu za mjini. Nini? Kusudi ni mjumbe tunakaa naye kijiweni, sisi tukimnyima ushindi tutakosa kahawa. Sasa hii inakuwa si mzuri sana. Hii haionyeshi pichi mzuri sana kwenye football. Kwa hiyo wanatuua sana timu za vijijini na wanatuumiza sana timu za vijijini. Waangalie uongozi wa mpira Mafia, waangalie marefari wao. Sio wanatua kwa angalia yule resmen wa pembeni huku. Kalewa anachezesha mpira, inakuwaje kwenye football? Wanatuletea walevi uwanjani. Sio wanataka tucheze mpira. Tuletea marefari na maresmen wanaojua kuchezesha mpira Mafia. Tuangalie nani anacheza mpira, nani anaubebwa. Unaona? Hizi lazima tuziangalie. Sio tusiangalie timu ya mtu fulani inafanya hivi au inafanya hivi au lazima ifanye vizuri timu ya mtu fulani. Jambo hili si zuri. Lakini sisi tunashukuru leo tumekosa pointi 3. Timu yetu imefanya vizuri. Wenzetu tunasifu wamepata pointi 3, mimi nawasifu na nawapongeza kupata pointi 3. Lakini zaidi marefari na uongozi wa mpira Mafia watubadilishie marefari. Marefari si walevi uwanjani, hawezi kutuletea walevi. Sisi tunatupa gharama zetu Mafia. Na watu wote tunakuja hapa, watu tunatupa gharama, tunakuja kuangalia mpira, tunatoa pale hela pale buku zetu zinaumiza washabiki wetu. Tunavuta, yani kwanza mimi hata sikufichi. Timu za mjini hapa kama zinacheza timu za mjini tupu, hawaingii washabiki uwanjani.
Timu zitoke vijijini Bojuu, Jibondo, itoke Kegeani, itoke Chore, itoke zije hapa uangalie watu hivi. Unaona timu ya Bondani Pwani pale Galatasaray imekufa kwa sababu gani? Huyu Bin Jumbe majungu mengi.
Sawa sawa baba.
Hii timu ya Bin Jumbe ndio anatua timu zote. Mafia CS tuna misimu minne hatujaingiza timu Bojuu. Misimu minne hatujaingiza timu Bojuu kwa sababu ya nini? Marefali wanatuua timu za vijijini. Kuipenda timu sana ya Bin Jumbe na wanambeba sana Bin Jumbe. Mpango huu ufe Mafia.
Kaza 200 200, kaza 200 200.
Ufe kabisa mpango huu Mafia. Mimi mzaliwa wa Bojuu na mkereketo wa Bojuu na mkereketo wa Mafia yote hii, na ninaijua Mafia yote na ninaiziangalia sana timu zetu. Sio timu hii tunaiona imeingia leo, tangu baba zetu Coast Boys, lakini timu za Bojuu za vijijini zinauliwa sana.
Basi asante, maoni yako tumeyapokea kupitia Haswa TV, nadhani wataona na kwenye kurekebisha watarekebisha.
Timu za Mafia za Bojuu. Asante sana. Asante.
Basi wapenzi watazamaji wa Haswa TV, kwa leo katika ligi ya Touch Oil hatuna la ziada kutoka hapa kiwanja cha Dawe Ndege, na mimi Hadija Waziri, maoni umeyasikia. Kwa heri.
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa.